Ukifanya vizuri kuna mahala utaaminika. Sawa? Ukifanya vizuri kuna mahala utafika. Ukifika wewe utatusaidia sisi tuliokuwa njiani kutuvuta. So this is like a family. Hii ni familia. Tuwe na mission ya pamoja ya kufika mbali, na silaha na dhana pekee ya kufika huko tutapata kufika, tukubaliane ni kupiga kazi basi. Viongozi hoye, tunaelewana vizuri ndugu zangu? That should be our mission. That should be our mission. Katika umri wetu huu, we have a long way to go. Na hii njia tunayoitumia sio rahisi ukiwa mwenyewe. Lazima tukubaliane kushikana mikono, tukubaliane kusaidiana. Sasa kila mmoja hapa ana moyo mzuri tu wa kusaidia pengine, lakini kuwa na moyo wa kusaidia ni jambo moja, afu kuwa na uwezo wa kusaidia ni jambo la pili tofauti. Unaweza ukawa na moyo wa kusaidia kweli, una moyo mzuri wa kusaidia, si ndio Mheshimiwa Rais mzuri? Unaweza ukawa na moyo mzuri wa kusaidia, mtu ana moyo mzuri wa kusaidia kabisa, yani ana roho safi, ila mazingira yanayomzunguka pale alipo hapampi uwezo na fursa ya kukusaidia. Sasa sisi TAHLISO ESCOM hii 2026 2027 tuishi kwenye namna ambayo baadaye tusije tukasema moyo tunao, tatizo kanuni, moyo tunao, tatizo mifumo, moyo tunao, tatizo mazingira. Moyo tuwe nao na mazingira yapatikane. Tufanye kazi. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akiwa huko juu mbinguni akituchungulia hivi, mara ambapo panahitaji watu kwa ajili ya kuongoza watu yeye aliyowaumba, awe na akiba ya utendaji na uwajibikaji uliotukuka ambao tumeufanya miaka kadhaa iliyopita. Ndio maana kuna watu wengine unaweza ukawapiga vita lakini hawaharibikiwi. Unaweza ukawasengenya hawaharibikiwi. Unaweza ukawasema hawaharibikiwi. Unaweza ukawateta hawaharibikiwi. Mtu wa namna hiyo ni ishara tosha kabisa Mungu ndiye anayemtetea. Si ndio? Mungu ndiye anayemtetea. Mfano mzuri, rais wa hii nchi, si ndio? Mpaka leo mama wa watu anafanyaje? Anadunda. Kazi zinafanyika, mambo yanakwenda. Yeye ni ushuhuda tosha kwamba Mungu akiwa upande wako hakuna anayeweza kuwa juu yako. Yeye ni ushuhuda tosha kwamba wamtegemeao Mungu ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Regardless, haijalishi wangapi watasukuma, lakini ndio mlima uko pale, hautikisiki. Lakini hayo yote ili yawe, lazima Mungu awe na sababu ya kukutetea, kukulinda na kukuvusha katika magumu.
Na sababu yenyewe, je, pale nilipokupa fursa na neema ya kuwa sehemu, ulifanya vile inavyohitajika kufanyika kwa ajili ya watu wangu?